Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu fupi ya mapenzi tamu iitwayo Tabia za Mke Wangu Zilivyonifanya Nitembee. Katika sehemu iliyopita, msikilizaji, naongelea sehemu ya 3, tulikuwa tumeishia pale ambapo maongezi yalikuwa yanaendelea kati ya Debora pamoja na mtaalamu Edmond. Sijasema uondoke Debora, nadhani kwamba nielewa vibaya tu. Mimi nilichokisema ni kwamba haina haja ya kuendelea kuniambia. Alijibu na kuacha kusuuza vyombo moja kwa moja alikimbilia chumbani, nikamfuata nyuma nyuma huku nikiwa namuita, lakini hakutaka kuniitikia wala geuka kunitazama, mkono wake mmoja ukiwa uko ndani ya kanga aliyokuwa amejifunga. Akaingia chumbani kwake na kutaka kujifungia kwa ndani, lakini nikamwahi na kufungua mlango na ndipo akachomoa kisu, kumbe alikificha ndani ya kanga na kujiwekea shingoni akinitishia kujiua. Debora! Nilitoa macho nikishangazwa na tukio lile alikuwa anataka kulifanya. Kilichoendelea msikilizaji, takujuza. Elia Gwaeje ndo mtunzi wa simulizi hii. Director Weni ndiye ambaye nakusimulia mkasa huu wa kusisimua wa mapenzi. Simulizi Mix ndo anayoandaa simulizi hii. Kweli hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix. Uwe na Simulizi Mix app kwenye simu yako, sababu utapata simulizi mpya kabla hata zijafika YouTube bado. Ni Android application patikana Google Play Store, ingia pale search Simulizi Mix utaipata. Lakini pia huko huko ndani kuna SMX app, naongelea huko Play Store unaipata SMX app, huko unapata simulizi ki VIP zaidi, unazipata moja kwa moja mpaka mwisho kabisa. Haina kusubiri. Twende pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu ya mapenzi. Nilifanya mapenzi na house girl kisa tabia za mke wangu. Debora, ndio nini ambacho kukifanya? Nilimuuliza kwa mshangao kama amekishika kisu hicho alichotoka nacho jikoni kimya kimya, akitishia kujiua. Najua mimi, najua kama unitaki na hutakuwa wangu. Nakupenda sana kaka Edi, nakupenda sana, nielewe. Debora, hebu basi kwanza hicho kisu chini ndo tuzungumze. Niambie, utaniacha uniache? Sikuache. Utanipenda unipende? Bwana, sikilize kwanza basi nachotaka kukuambia rafiki yangu. Mambo gani ambayo nataka kuyafanya jamani? Kosa langu mimi ni nini? Kukuambia kwamba nimeoa au kwani ni uongo? Si ni kweli kwamba na wewe pia unalijua hilo? Mimi nakupenda pia, usinifanyie hivyo sasa. Unaposema kwamba eti nikipata mwanaume sijui atakuwa na bahati sijui nini, inamaanisha kwamba sio wewe. Basi leta hicho kisu kwanza. Mbona unafanya mambo ya ajabu Debora? Nilichukua kisu hicho taratibu mkononi mwake, akakiachia na kukaa kitako kitandani kwa hasira, huku akiwa ananikata jicho, nami nilikaa pembeni mwake na kumshika begani. Niache. Aliutoa mkono wangu. Sawa basi, naona nakuwa kero kwako. Utakaponihitaji utaniambia. Nilimjibu na kuinuka kutaka kuondoka, na ndipo akaudaka mkono wangu. Nikamgeukia na kutikisa kichwa changu. Akanirudisha kitandani na kunivuta nikakaa kitako. Kwa hiyo mke wako akirudi tutakuwa hatufanyi tena. Kwa nini tusifanye Debora? Najua utaniacha kwenye matatu, utakuwa unijali tena kuhusu mimi. Wala hakuna kitu kama hicho Debora. Mimi na wewe mapenzi yetu kama kawaida. Yaani kuhusu la usijali. Kwani chumba chako sikijui kilipo Debora? Unakijua lakini hauna haja ya kuwaza ya kesho bana. Ya leo ndo ya muhimu sana. Nilimnyamazisha na kumwekea kidole mkononi, kisha nikamtoa na kumsogezea midomo yangu taratibu huku mwanadada huyo, huku nikimsukuma ambaye alifumba macho yake, na nikambusu midomoni mwake na kuifungua kabisa kanga na kuanza kumnyonya mate. Akanogewa na kunishika shingoni, akanizuia nisije kabisa. Nikasitisha zoezi hilo, na mimi wala sikuwa na mpango wa kusitisha. Tukaongea kitandani tukiwa tumeng'ang'aniana kweli kweli kwa taratibu, nikikifungua kitenge ambacho alichokuwa amejifunga mwilini na kuanza kumpapasa papasa manyonyo yake kifuani. Debora akawahi kwenye bukta yangu na kuingiza mkono na kumkamata jogoo wangu aliyekuwa amesimama imara tayari kula chakula kilicho mbele yake. Akamtoa nje ya bukta na kuanza kumshikashika mpaka chini ya madafu mawili ambayo alikuwa akining'inia. Akainuka mzima mzima na kunisukuma nilale vizuri, huku akihema kama aliyekuwa anakimbizwa. Akaivuta bukta yote na kuitupia pembeni. Akautazama mtalimbo wangu kwa sekunde na kukamata kwa hasira kama vile anataka kuvuta au chomoe, kisha akasogeza mdomo wake mzima na kuanza kunyonya kama vile anamung'unya bumunda. Nikabaki nikiwa namtazama namna alivyokuwa amekazana kunyonya mtalimbo wangu, nikizani kwamba ni zoezi la dakika moja au mbili, lakini dakika 5 nzima zilikatika. Ndio kwanza akibadili mikao tu mpaka chini kwenye madafu yanayoning'inia. Alinyoa mtalimbo wangu juu na kuyameza. Nikawa na wasiwasi mizimu ya kwao Usukumani sije kabisa ikampanda. Akayang'ata na kuyameza kabisa, ikawa ni balaa. Na mimi nikapanua miguu zaidi kumpa nafasi, huku nikiwa na mpapasa papasa tu nywele zake kichwani alizokuwa amesuka mtindo wa twende kilioni. Nikaona dakika 10 zinakatika akiwa ndo kwanza kama amelianza zoezi, ikabidi nimshike kichwa taratibu kumtoa ili tuingie kwenye zoezi jingine, lakini wapi, aliushika mtalimbo wangu na kugoma kabisa kuachia. Debora, imetosha basi, nikamwambia. Aligumia huku akiwa ameumeza mdomoni, ametoa macho, anazidi tu kungunya, akionekanika hana dalili za kutema na kusitisha zoezi. Debora mpenzi wangu, nikambembeleza, maana niliona sasa naweza kumwaga mzigo kabla hata hatujaanza zoezi lenyewe. Nikageuka upande wa kulia, akageuka na mimi akiwa bado ameng'ang'ania tu. Nikarudisha kushoto na akarudi na mimi. Nikamwona ametoa macho tu akiyapandisha juu kana kwamba ni mtu anayepandisha mashetani au mwenye kifafa. Oho, ishakuwa balaa hili. Amepatwa na nini tena huyu naye? Nilibaki nikiwa nimetoa macho baada ya zoezi langu la kumchomoa kushindikana, ikabidi nitulie tu na kujilaza. Nikamwacha aendelee na shughuli yake, lakini nikajitahidi kujizuia tu nisije nikamwaga mzigo mapema kabla hatujaanza mchezo. Mwishowe akauachia mtalimbo wangu na kulala pembeni chali huku akihema, akiwa amefumba macho akitetemeka tetemeka tu na kujinyonga nyonga kama nyoka. Ikabidi nishuke haraka haraka kitandani nikijiandaa kukimbia, maana matendo aliyokuwa akiyatenda ise hayakuwa ya kawaida kabisa. Debora, umepatwa na nini tena? Nilimuuliza, akafumbua macho na kunitazama. Alikuwa ametulia tuli yeye mwenyewe akionekanika haelewi kilichomtokea. Kaka Edi, naam, vipi, upo sawa? Nipo sawa, nakupenda. Akanyosha mkono akitaka nimshike, lakini nikawa bado na wasiwasi asije yakajirudia yale matendo ambayo alikuwa amenionyesha sekunde chache zilizopita. Kama sio dakika moja, sikumpa mkono we. Ala, una tatizo lolote? Nilikaa pembeni yake taratibu. Hamna, najisikia tu raha ya ajabu sana ambayo inanitokeaga. Akili ikawa kama haipo hivi hapa. Unatisha Debora. Hamna, usiogope, njoo tu tuendelee. Leo tarehe ngapi kwani? Aliniuliza huku akiwa anaushika mtalimbo wangu ambao ulikuwa umelala doro kwa sababu ya wasiwasi. Leo tarehe 31 na kesho tarehe 1, kuna nini kwani? Ndo inanitokea gari kama hiyo kila mwisho wa mwezi. Alinijibu huku akiwa ananipapasa papasa mtalimbo akiusimamisha tena ili tuendelee. Hapana Debora, imetosha, isije kabisa ikajirudia tena. Kumbuka tarehe 31 bado usiku haujaisha. Hamna bwana, inanitokea mara moja tu. Debora usijali, kesho nayo pia ni siku tuta. Kabla sijamaliza sentensi yangu tayari mwanadada huyo alishanisukuma nikalala chali, kisha akapanda mzima mzima juu yangu. Akanikalia kiunoni, akamshika jogoo wangu na kumuingiza yeye mwenyewe kwenye kisima chake kilichokuwa kimelowana tepe tepe. Jogoo akazama bila kizuizi chochote kile mpaka ndani. Yakabaki madafu mawili tena nje. Ah, kaka Edi nakupenda. Alalamika huku akiwa amefumba macho yake na kuanza kurukaruka juu ya mapaja yangu. Nami nikamshika kiuno kwa mkono mmoja na mkono mwingine nikamshika manyonyo yake kifuani yaliyokuwa akining'inia. Nikampapasa pasa na kutomasa akasogeza mpaka usoni kwangu, nami sikufanya ajizi, nikaanza kuyanyonya kwa zamu. Moja baada ya jingine, kuzoezi la kumsugua kwa mtalimbo likiendelea. Debora akalalamika na kuguna guna tu. Dakika zikasonga huku nikiwa nampiga piga mabao ya kimahaba, mwishowe nikamgeuza yeye na kumweka mtindo staili ya mtoto anayetambaa, huku mimi nikikaa kwa nyuma na kupiga magoti na kulengesha mtalimbo kwenye kisima chake kati kati ya minofu ya makalio yake makubwa. Ukapenya ise, akaguna. Nikiwa nimepiga goti moja huku mguu mwingine nikiwa nimeukunja kama vile nataka kuanza mbio za riadha. Nikaanza kusukuma taratibu nikiwa nimeshikilia kiuno. Kich kich kich. Kitanda kililalamika wewe wakati zoezi letu likiwa linaendelea, lakini hakuna aliyekuwa na jali kati yetu. Nikaendelea kula tamu ya dada wa kazi, yani house girl huyo ambaye tulimuita moja kwa moja kutoka mkoani Mwanza na kumtumia nauli, kwa ambao mke wangu Jonathan ndipo anapotokea, ila yeye akiwa sio Msukuma. Nadhani tiba hii ingawa haikuwa sahihi, lakini ilinisaidia kabisa kuondoa maumivu na mawazo ya mke wangu kuhusu kilichokuwa kinaendelea kati yake na mchungaji Bukuku. Siku mbili hizi sikumwaza kabisa, yani hata kumfikiria. Nadhani kwa sababu tayari nilikuwa nishapata pa kumalizia haja zangu na hisia zangu pia. Kwa msichana wa Kisukuma ambaye kumbe na yeye pia muda wote alikuwa akinipenda penda tu, lakini akiogopa kuniambia, akiishia tu kumweleza rafiki yake. Udada wa kazi ukawa udada wa kazi kweli kweli, yani ndani ya nyumba wawili tu tumebaki. Muda wote nilipokuwa nahitaji penzi, nilichokifanya ilikuwa ni kumchokoza tu na mambo yalijipa. Sikuwahi kabisa kutoka nje ya ndoa yangu hata siku moja, na hakuna kitu ambacho nilichokuwa nakiogopa na kukihofia kama hicho, lakini sasa taratibu nimeanza kukiona cha kawaida kabisa. Nilimshughulikia mpaka nilipohakikisha kwamba hakuna hata chembe ya hamu iliyokuwa imebaki, au kwa lugha isiyokuwa na tafsida, any YEGAA. Yaani mpaka nilipokuwa nimehakikisha mwili umebaki mwepesi kabisa kama karatasi. Lisali moja na dakika chache Debora akiwa yuko hoi, hana hali, akiwa amelala na usingizi ukawa umempitia hapo hapo, safari ikiwa ni chumbani kwake, mpaka nikagundua kumbe mapenzi hata yawe masaa 12 mshinda kitandani ukimpa mwanamke anachokitaka, lakini bila ya pesa bado ni kazi bure. Ni sawa kabisa na kuchimba rami barabarani kwa mikono. Ndio sababu Juanita kwa sasa hivi hashikiki. Nikachungulia kama hajalimwaga mkojo la kawaida tena kama jana, lakini safari kojo lilikuwa limemwagika sio lile la kawaida la wote, ila mkojo wa kike. Ikabidi nimfute fute tu kwa kitambaa wakati akiwa yuko usingizini. Nikashuka kitandani na kuelekea sebuleni taratibu, huku nikiwa kifua wazi na nguo sijavaa chochote kile, kwa sababu nilijua tu tuko wawili tu ndani. Lakini nikashtuka na kufunga breki nilipomkuta mama mchungaji akiwa sebuleni amekaa kwenye kochi yani sofa, huku akichezea simu yake. Haraka nikageuka na kutaka kurudi chumbani kabla hajaniona. Edmund aliniita kwa mshangao alipoinua uso wake, kumbe alikuwa ameshasikia sauti ya mlango wa chumbani nilipokuwa nimefungua. Nikaganda kama sanamu nikiwa nimempa mgongo bila hata kugeuka. Oho. Edmund aliniita nami nikabaki nimesimama mlangoni. Sikumuitikia, nikaingia chumbani haraka haraka na kuvaa bukta yangu na vesti, kisha nikarejea nikamkuta bado kinyoazi akiwa amekaa tu kwenye kochi ya sebuleni pale ananisubiri. Karibu sana. Nikajifanya kama sio mimi vile, nikakaa kwenye kochi ni sofa hivi jingine baada ya kumkaribisha. Asante za tangu muda ule, alitabasamu wakati akiwa ananiulizia. Njema kabisa msibani. Njema, Edmund jamani. Umenishtua. Kwa nini? Ulikuwa unaenda kuoga au? Aliuliza, ikabidi ni tabasamu tu kwanza kabla ya kujibu swali lake. Akiwa ameshikilia mada ile ile ambayo mimi nilikuwa nataka kuipotezea ili tuzungumze mambo mengine. Vipi, umewasiliana na mchungaji? Ah, wapi? Nimeachana nao. Mimi unafikiri kwamba nina muda tena wa kuweza kumfuatilia mtu na maisha yake? Yes, anajiona kwamba ni mjanja, basi aendelee tu. Nimeshachoka maisha ya kupigizana kelele kila siku kwa tabia za mtu zisizobadilika siku hadi siku. Ndio kwanza nazidi kukomaa tu. Pole sana mama mchungaji kwa jaribu zito sana. Ah, unanipa pole mimi tena wakati wote tuna majaribu. Alafu Edmund, si nimekukatalia kabisa mimi kuniita mama mchungaji wakati hatupo kanisani hapa. Oh, samahani, nilikuwa nimesahau. Umewasiliana na huyo mke wako? Hapana, sina mpango wa kuwasiliana naye kabisa. Utakuwa umefanya la maana. Dawa ya moto ni moto, jino kwa jino. Kinachomsumbua mume wangu ni pesa anazozishika siku hizi. Kwa hiyo huduma kubwa aliyompa wazungu aisimamie hapa hapa nchini. Sasa siku si nyingi ataangukia pua. Yangu macho tu. Kanunua gari akaona kwamba nitaongeaongea sana, akanunulia na mimi gari. Nikajua zawadi ya mahaba ya mume kwa mke. Kumbe ni kunisaulisha tu. Nisimfuatilie fuatilie sasa. Hajajua kwamba na mimi pia ni mwanadamu, tena mwanamke mwenye hisia vile vile. Kuna wakati natakiwa kujiongeza tu yani. Unamaanisha nini mama oh, sorry. Nilitaka nikuite Paulina. Waendelea tu. Edmund alinyosha mikono yake na kunishika viganja. Naam. Vipi kama na sisi tukalipiza? Mimi na wewe, usielewe vibaya lakini. Tumeumizwa, lazima na sisi tuonyeshe ya kwamba hatujali na pia tunaweza kufanya lolote lile. Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho kwa ajili tu ya kulipiza kisasi. Kama wameamua kufanya hivyo waendelee tu, hakuna haja ya kushindana nao kwa kweli. Mimi nimeshasahau kabisa sasa hivi. Maisha yangu yanasonga mbele. Kwani umeshapata mwanamke mwingine? Hapana, nimeamua tu kuconcentrate tu kwenye mambo yangu ya kazi tu na kadhalika. Usinielewe vibaya lakini Edmund. Sikuwa na maana ambayo kuambia hivyo, wala hata usijali mama. Nikamjibu nikitabasamu. Kweli hujanielewa vibaya? Hapana, sijakuelewa vibaya. Hautamwambia mtu yote Edmund, itabaki kwa siri yetu tu, si ndio? Ndio, usijali, wasiwasi wako tu. Sasa mimi unadhani kwamba nitamwambia nani jamani? Nilimuuliza tukiwa bado tumeshikana tu mikono, na muda huo mlango wa chumbani kwa Debora ukafunguliwa, akatoka akiwa amejifunga kitenge chake na kulikuta tumeshikana mikono pale sebuleni. Akatutazama kwa sekunde kadhaa. Binti, ujambo? Mama mchungaji alimuanza. Sijambo, karibu. Debora alimjibu akipita huko akionekana kutulizishwa na mazingira aliyokumkuta pale sebuleni. Tulikuwa tumeshikana mikono, akapita kwa mwendo wake huku makalio yake makubwa akiyatikisa kwa makusudi. Mchungaji akamkata jicho akimsindikiza kwa macho wakati akiwa anapita. Huyu binti ni nani? Dada wa kazi humu ndani. Dada wa kazi ndo ambaye anajifunga kitenge tu namna ile. Si atakutia majaribuni? Alafu anavyosalimia sasa kama vile hataki hivi. Ndivyo alivyo, usimjali sana. Haya mambo ya nyumbani kwa watu hayanihusu mimi, ngoja tu niendelee na yangu.
Nashukuru kusikia hivyo, mimi naenda zangu tu, niletee ule mkoba wangu. Kwani si ulisema kwamba utalala hapa hapa? Ni kweli lakini nimegaili tu, sijali kuhusu hilo. Alitabasamu, nikahisi kabisa kwamba ameona kwamba nimemtolea nje alichokuwa anakitaka na ndio maana amegaili hata kulala. Sasa ngoja basi nikutoe kidogo. Hamna, wewe baki tu, nitakwenda mwenyewe. Hapana, nitakusindikiza tu, sijali. Nilimwambia huku akiinuka na mimi nikainuka tayari kumsindikiza, tukatoka mpaka barabarani. Nikasimamisha bajaji akaingia na kunipungia mkono nami nikampungia mkono na kurejea nyumbani. Nilipofika nikasikia simu yangu ikiita wakati Debora akiwa bafuni anaoga, nikaifuata na kutazama namba, ilikuwa ni ya mke wangu Joanita. Nikapokea na kuweka sikioni bila hata kuzungumza chochote kile mpaka yeye mwenyewe aanze, maana ndiye aliyekuwa amenipigia. Vipi, unajisikiaje kwa kwenye hoteli? Nilisikia sauti ya mwanaume ikiuliza. Hakuwa ni mwingine, alikuwa ni mchungaji Bukuku. Najisikia vizuri kabisa baba mchungaji, jamani, huyu yani hoteli ndo nzuri kuliko zile za mwanzo. Yani hapa ndipo nilipokuwa napataka haswa. Joanita alijibu wakionekana wanazungumza akiwa amelala kitandani. Maana hata sauti zao zilionyesha kuchoka choka hivi. Nijikuta nimeganda na simu mkononi, hasira na maumivu ambayo nilikuwa nimeyasahau yakaanza kurejea upya. Mapigo ya moyo yakinienda mbio kweli na mikono ikinitetemeka. Nilitaka kukata simu lakini moyo ukasita. Sikutaka kuendelea kusikiliza lakini ikanibidi niendelee tu kusikiliza tu maongezi yao kati yao wawili. Wakaonekana kabisa kwamba walikuwa hapo chumbani tena, nikaona sebleni anaweza akaja Debora kunivuruga, nikaingia chumbani na kufunga mlango kwa ndani huku simu ikiwa bado sikioni. Sikujua kama mpigo kwa makusudi au kwa bahati mbaya, lakini ilionekana kabisa kwamba wanazungumza wao kwa wao. Hawana habari kabisa na simu ambayo ilikuwa imepiga kwangu na nikapokea. Yaani hoteli ni nzuri sana isi. Yaani sijapata kuona. Joanita akasifia. Oh, okay, kumbe umeipenda, basi nitakuwa nakuleta hapa kila wakati Joanita. Unajua kwamba wewe ni mrembo sana, yani mtoto mweupe, una damu ya nguo. Una sauti nzuri ya uimbaji, yani ada. Kila nikiwa nakaa hata kanisani nikikutazamaga tu wakati ukiwa unaimba, nahisi kabisa kubarikiwa zaidi kuliko wengine wote yani. Kubarikiwa au na lako jambo? Kama jambo lipi lakini jamani? Unajua mwenyewe. Hivi kwa nini ukaamua kuishi na mtu kama Edmund yule mume wako? Mbona hamuendani kabisa? Wewe ulipaswa kuwa na watu kama sisi ambao tuna huduma kubwa za kichungaji. Huku inahubiri na wewe unaimba. Sasa ukolewa na mtu hajui hata kusupport huduma yako hiyo. Hata hamwezi kabisa kuongozana wote kama hivi. Ulikuwa unatakiwa kumpata mtu kama mimi ambaye unazunguka kwenye mikutano kutwa nzima, mnapiga hela, usiku mnakuja kujipumzisha kwenye sehemu nzuri kama hizi zenye upepo mwanana kabisa. Nifuata vijisendi tu. Si unajua tena kipindi kile alikuwaga na vihela hela. Oh, kumbe. Basi hapo kwangu umefika. Utakula utakavyo na utapata kila utakacho. Ili mradi mke wangu mama mchungaji asijue kinachoendelea kati yetu. Na sio yeye tu, hakikisha kwamba hakuna mtu yote anayejua kinachoendelea kati yetu. Ibaki siri ya watu wawili tu. Mimi tena nitamwambia nani? Alafu tusibadili mada, vipi kuhusu gari langu? Nimeona mkeo umemnunulia gari juzi juzi tu hapa langu lini. Nimesahau kabisa ise kukuambia. Ukaona bora kumnunulia mke wako gari kuliko mimi, si ndio? Hamna, sio hivyo. Na kupromise wiki ijayo lazima nikununulie gari. Yule mke wangu nimemnunulia tu ili kumnyamazisha tu, maana alishaanza kunifuatilia fuatilia tu na maswali kila kona, mara akague simu zangu na kunisisi tu na kugombana gombana. Nikaona kwamba nimpige gari afunge mdomo wake. Na kweli kafunga mdomo, saizi haongei tena. Alafu gari yenyewe ni gari basi. Mkweche mkweche tu ule nimenunua kwa mtu tu na msumbua tu kila siku. Ila wiki ijayo tutaenda showroom kuchagua kitu new kabisa. Mwimbaji kama wewe unatakiwa utembelee gari bwana. Na tunza maneno yako. Oho, mimi sio mtoto wa kudanganya. Siwezi kudanganya bwana Joanita. Hebu nibusu kwanza. Mwah. Asante sana, lakini nini tena? Vipi mmeo akikuona na gari jipya hatofanyaje? Kwani si anajua na mambo yangu? Nazunguka kufanya huduma alafu ujue sipendi habari za kumtajataja tena Edmund hapa kwenye maongezi yetu. Mbona mimi simtajitaji mama mchungaji wala kuulizia habari zake? Unaniuzi sana ujue. Basi Joanita mtoto mzuri ndio umenuna. Usinune bwana ise. Nitazame basi ati. Sipendi. Oho, kumbe nimelalia simu na imejibonyeza mama yangu. Joanita aliongea na haraka haraka akakata simu kabla hajagundua kwamba ilikuwa iko hewani, yani online. Nikaitupia kitandani na kukaa kitako, nikajinamia tu kwa hasira baada ya kusikia mazungumzo yao hayo yalikuwa amenitibua tena yakanipa hasira maradufu. Nilishaanza kusahau lakini kumbukumbu zikawa zimeanza kunijia tena. Wakati huo ujumbe mfupi kaingia kwenye simu yangu, nikaivuta na kutazama, ulikuwa unatoka kwa mchungaji. Ukasomeka kwamba nimefika salama nyumbani Edmund, ila tafadhali sana usinifikirie vibaya kwa wale ambayo Nilikuwa nimekuambia sawa. Alionekana bado na wasiwasi. Usijali, tunaweza kukutana leo usiku, nikamjibu. Usiku wapi Edmund? Ngoja. Alijibu message kwa wakati huo huo akanipigia simu akionekanika haamini ambacho nilikuwa nimemwambia. Mama mchungaji Edmund, umesema kwamba natamani kupata muda na wewe leo. Oh, leo usiku nitakuwa na mkesha kwa kina mama mahali, lakini naweza kugaili nikasingizia chochote kile na nisiende. Hapana, nenda, ila kesho asubuhi tunaweza kuonana pote pale tu mimi na wewe. Wawili tu tukazungumza na kula bata pamoja. Umesema kweli Edmund? Kwa nini kudanganya? Siamini. Sawa, nitakwambia kesho asubuhi na nina nafasi tu ya kutosha. Alinijibu, nikamkatia simu ambayo nilitazama na kuweka pembeni. Hakuna haja ya kuendeleza ustaarabu tena hapa. This is too much. Lazima mchungaji alipie. Niliapa huku nikiwa najitazama kwenye kioo cha kabati langu la nguo. Mazungumzo kati ya mchungaji Bukuku na mke wangu Joanita yakijirudia rudia kichwani mwangu. Nilitupa tena simu kitandani baada ya kumaliza kuzungumza na mamchungaji, kisha nikajilaza chali, na muda huo ujumbe mfupi kaingia tena kwenye simu yangu, nikavuta na kutazama, nikakuta ni message kutoka benki. Nikafungua na kutoa macho baada ya kuona ujumbe wa muamala wa pesa, nikitaarifiwa kwamba kwenye akaunti yangu ya benki kumeingizwa takriban milioni 25 na senti kadhaa hivi. Yes! Nilishangilia na kujikuta nikisahau kabisa kwa muda habari za mke wangu Joanita na mchungaji ambazo zilikuwa zinanipa kizunguzungu aise. Nikashusha pumzi na kurudisha simu pembeni, na wakati huo mlango wa chumbani kwangu kagongwa, nikaufuata kwa sababu nilikuwa nimefunga kwa ufunguo kwa ndani. Nikafungua na kukutana na Debora akiwa amesimama mbele yangu. Chakula, aliniambia kwa mkato na kutaka kuondoka. Nikamwahi na kumshika mkono kumzuia. Vipi, mbona kama vile unaonekana kuna jambo ambalo limekwaza? Hakuna, nipo sawa tu. Debora, hakuna siku ambayo umewahi kukubali kwamba haupo sawa. Unaniambia kwa tuko sawa wakati macho yako kabisa yanaonyesha kabisa kwamba haupo sawa. Yaani mawazo yako tu, mimi nipo sawa. Basi vizuri, kama upo sawa, nisikulazimishe. Nilimwacha na kutaka kurudi chumbani. Kwa nini ulimshika mikono? Mlikuwa mnafanya nini pale? Aliniuliza. Wapi? Si yule mwanamke? Amna, mbona hatukuwa tunafanya chochote kile? Tulikuwa tunazungumza tu. Au mnazungumza tu ndo mpaka mshikane mikono? Ndio, sasa mtu akikushika utakataa na kuutupa mkono wake Debora? Hamna, nitaushikilia vizuri tu. Alinijibu na kuanza kuondoka taratibu. Wakati wa simu yangu ikaita chumbani, nikaifuata. Kutazama namba ilikuwa ni ya Joanita, nikapokea na kuweka sikioni. Edmund. Joanita, kwema mume wangu? Kwema kabisa. Salama kabisa kabisa. Salama salimini, sijui wewe uko na majukumu ya kihuduma. Tupo sawa kabisa. Naam, niambie. Nilikuwa nakusalimia tu. Asante sana kwa kunikumbuka. Eric yupo? Hapana, amechukua na huyo mama wa jirani hapa wa nyumba inayofuata hapa. Anapenda kucheza na binti yake, wameondoka wote wameenda kwa ndugu zao huko. Oh, kwa hiyo umebaki mwenyewe tu na huyo Debora? Yep, kabisa. Sawa, msalimie Debora. Hakikisha nyumba inakuwa safi muda wote, mimi nitarudi wiki ijayo, bado nipo huku. Tumeunganisha mikutano kama minne hivi. Sawa, pole sana, wewe pambana tu mke wangu, hata kama mwezi mzima mimi naangalia tu hii nyumba. Unaongea kutoka moyoni? Ndio, kutoka moyoni kabisa. Na bebe, unaongea na nani? Nikasikia akiulizwa na mwanaume kabla sijamaliza sentensi yangu, na haikuwa sauti nyingine ni ya mchungaji Bukuku. Akajua nitakakata simu nisije nikasikia kilichokuwa kinaendelea, na mimi nikaizima tu kabisa asije akanipigia tena. Nikatoka chumbani na kwenda zangu mezani kula chakula kisha nioge, niende nikachomoe pesa kidogo benki kwa ajili ya kununua mahitaji ya nyumbani madogo madogo. Wakati nikiwa niko nataka kunawa, Debora akaja na kuliwahi jagi akaanza kuninawisha huku akiwa amepiga magoti kama ilivyo asili yao. Asante. Nikamshukuru na kuanza kula huku akiwa amekaa kwenye sofa dogo, bado alikuwa amenikunjia sura. Nikamtizama tu bila kumsemesha chochote kile, akiwa amejifunga upande wa kanga tu fupi iliyokuwa imeishia juu ya mapaja. Mbona kama unataka kutoka? Ndio, natoka kidogo, sasa chelewa kurudi. Kwa mimi nibaki na jumba lote ile peke yangu, twende wote. Tutembea siku nyingine Debora. Leo baki hapa, kuna zawadi nzuri nakuletea. Kweli? Kweli kabisa. Na mimi utakuta chakula kizuri nimekupikia usiku. Au ungependa kula nini labda? Mimi chochote kile ambacho utakachonipikia nitakula tu. Ili mradi kimepikwa kwa mkono wako. Pesa hii hapa. Niliyobakiwa nayo. Nikampa 15,000. Yote hii. Mbona ndogo, kama ukibakiza basi yako ya vocha. Nilimwambia akatabasamu, akahama kutoka kwenye sofa alilokuwa amekaa na kuja kukaa nilipo, akanishika mkono na kuniegemea. Nakupenda sana Edmund. Asante Debora, mimi pia. Nilimjibu, akanibusu shavuni na kuinuka taratibu kuelekea jikoni, nikamsindikiza kwa macho mpaka alipotokomea.
Ilikuwa ni penzi tu la kupooza machungu kwa ajili ya aliyokuwa anifanyia mke wangu Juanita, lakini sasa nilihisi kuanza kuzama mazima kwa mwanadada huyu akisukuma. Kila nilipokuwa namtizama nilikuwa nawaka tamaa ya kutamani tufanye naye jambo. Nilipomkuta akiosha vyombo vichache huku akiimba wimbo mmoja hivyo Bongo Flava, nikamfuata kimya kimya na kumshika kiuno kwa nyuma, akashtuka. Jamani, umenishtua. Pole sana, nilimjibu na kuanza kumbusubusu shingoni. Jamani, naosha vyombo mwenzio. Ah, utaosha tu usiwaze, lakini kwanza nioshe mimi moyo wangu hapa usiuzike. Nilimjibu na kumgeuza taratibu, tukatazamana, nikasogeza midomo yangu kwenye midomo yake na kuanza kunyonyana mate ni denda, kisha nikampandisha juu ya sinki la kuoshea vyombo na kupita katikati ya mapaja yake makubwa huku nikiwa namshikilia kiuno, nikiwa nimesimama naye akiwa amekaa. Nikafungua upande wa kanga aliyokuwa ameuvaa na kuacha manyoya yake wazi, nikaanza kunyonya moja baada ya jingine. Nikijikuta kama siara nimeanza kuzama mazima kwenye penzi la dada huyu wa kazi aise. House girl. Siku haipiti bila kutamani tamu yake aise. Kama wahenga wasemavyo, chovya chovya humaliza buyu la asali, na ndivyo ilivyokuwa kwangu na dada wa kazi house girl, ambaye tangu tukutane kimapenzi alianza kuona wivu uliopitiliza kwangu. Akajiona kama mama mwenye nyumba sasa. Akanioji katika kila nilichokuwa nakifanya, iwe kupokea simu, kupata mgeni. Nilikuwa simuelewi, lakini taratibu sasa nikawa nimeanza kuelewa somo. Jikoni tulinyonya na mate denda kwa dakika kadhaa akiwa amekaa juu ya sinki la kuoshea vyombo. Nilipompandisha mimi mwenyewe kwa mikono yangu miwili, huku nami nikiwa nimesimama na kupita katikati ya mapaja yake akiwa amejifunga upande wa kanga ambao niliushusha tu na kukabikiza wazi kifua chake, matiti yake akiwa anatizama. Nakupenda sana Debora. Nakupenda pia Edmundi. Tuliambiana huku tukiwa tunatazamana bwana. Akanirukia nami nikawa nimemdaka ili nimbebe safari moja kwa moja anza kuelekea chumbani. Akiwa mikononi mwangu nikiwa nimeshagaili safari yangu ya kwenda kuchukua pesa. Tulifika nikamtupia kitandani akalala chali, akaichomoa kanga yake kama amejifunga na kuitupia chini akibaki mtupu kama alivyozaliwa. Akapana mapaja yake nami nikajua anachokihitaji, nikachuchumaa taratibu na kupitia kichwa changu katikati ya mapaja kwenye tunda na kusogeza ulimi wangu na kuanza kupitisha ncha taratibu kwenye kuta za pembeni za kisima chake hicho kilichokuwa kinapumua pumua, nikifanya kama naingiza ncha ya ulimi na kuitoa huku mikono yangu nikiwa nimenyosha mpaka kifuani kwenye matiti yake, nikiwa nimezishika chuchu zake zote mbili kwa vidole na chezea chezea bila hata kuumiza. Edmundi, we jamani. Alalamika kwake hema hema tu kama aliyekuwa anakimbizwa akihangaika kunyosha nyosha miguu yake, nami nikasogeza mdomo mzima kwenye tunda lake nikatuliza hapo na kuanza kuingiza ulimi wangu mpaka ndani kabisa, nikichezesha ncha za ulimi wangu kwenye kijipele hivi cha ndani ya kisima chake. Akapiga makelele kweli kama vile anayepigwa akitoa macho, nikiwa nimembananisha vizuri kabisa, na hazikuchukua hata dakika 5 nikawahi kutoa midomo yangu, akakojoa kojo lile la hamu. Nikaona akiwa tepe tepe huku akiwa neema kwa kazi. Nikatembeza ulimi wangu taratibu nikiupitisha kwenye kitovu na kupandisha juu huku nikiwa navua suruali yangu na boxer. Nikavishushia chini mtalimbo uliokuwa umesimama umepindia kwa juu, nikampandia kwa juu akiwa ameachia mapaja yake. Nikaingiza kisimani, akanishika kichwa na kunikandamiza kifuani mwake. Nikaanza kumnyonya manyonya yake moja baada ya jingine kwa zamu, huku nikiwa nazungusha kiuno taratibu, nikizungusha mtalimbo ndani hasa kwa upande wa juu. Nakupenda sana Debora, nakupenda. Maneno yalinitoka tu leo aisee, nikihisi kama vile nimeanza kueuka aisee. Nakupenda sana Edmundi, wewe unajua hilo, nakupenda zaidi. Ui, alipiga kelele akilalamika. Basi usiku uliisha na mlio wa simu uliniamsha kutoka usingizini. Nikanyosha simu kutazama, alikuwa ni mama mchungaji alikuwa ananipigia. Nikakumbuka ahadi ambayo nilikuwa nimemwahidi jana. Nikamtazama Debora, bado alikuwa ameuchapa usingizi, amejaa yeye kitanda kizima yani. Usiku wa jana alala chumbani kwangu, tukarudia tena mchezo mwingine. Asalikana nimejiweka mazima kwa mwanadada huyo wa Kisukuma ambaye wakati wowote ule alikuwa tayari kwa ajili yangu. Nikamfunika shuka vizuri kisha nikatoka kwenda sebuleni kupokea simu. Halo. Edmundi, umeamkaje? Salama tu, kwema huko? Kwema kabisa. Vipi, tutakutana kama tulivyoahidiana? Yep, tutakutana. Wapi sasa ambako nadhani kwamba ni pazuri kukutana? Popote pale, ila pasiwe mahali ambapo nitaonekana. Si unajua kabisa tena mimi ni mama mchu. Naelewa, usijali. Sawa. Najiandaa hapa nakuja, utaniambia mahali ambapo panapofuata kukutana.
Sawa. Nakusubiri Edmund, tutawasiliana. Haina neno mama, nilimjibu. Mama gani ambaye unapanga kukutana naye? Nikaulizwa, nikageuka nyuma na kukutana na Debora akiwa amesimama kwenye mlango wa chumbani akinitizama. Ah, kumbe umeamka mami? Nasubiri jibu. Ah, kuna biashara tu fulani ambayo tunaenda kuzungumza. Nitakwambia nikirudi. Unaweza kuendelea kupumzika tu Debora. Nikamjibu akaguna. Mambo mapya aise. Ndio kwanza nayasikia. Biashara na mama tena? Mwanamke? Debora, nikirudi nitakueleza. Nikamjibu na kwenda bafuni kuoga, nikamwacha amesimama pale pale ananitizama akiwa bado hana imani imani hivi na mimi. Nikaoga na kujiandaa, nikamwacha akiwa ananiandalia chai ambayo nilikataa na kuondoka moja kwa moja. Nikachukua bajaji safari ya kwenda kuonana na mchungaji ambaye aliniita. Njiani aliniambia niende nyumbani kwake kwanza, ambapo nilipingana naye, lakini akanihakikishia kwamba mazingira ni salama. Nikafika mpaka nje ya geti la nyumba hiyo, hapo nikuta limerudishwa tu, nikalifungua kama alivyoniambia kwenye simu, na kwa ndani ya geti kulikuwa kumeandikwa kijikaratasi kilichobandikwa, funga geti kwa ufunguo kisha fuatisha mishale hiyo inapokuelekeza. Nami nikafanya hivyo, nikiukuta ufunguo geti, nikatazama chini na kuona mishale ya makaratasi ya rangi nyekundu iliyokuwa imebandikwa sakafuni kunionyesha mwelekeo. Nikaifuata ikiwa imebandikwa kwa kufuatana mpaka ndani sebleni na ikakunja mpaka mbele ya mlango wa chumba cha kulala uliobandikwa kijikaratasi kilichosomeka, fungua taratibu na karibu ndani. Nikafuata maelekezo na kufungua mlango huo, nikamkuta mama mchungaji akiwa amekaa kitandani akiwa amevaa nguo ya ndani tu na sidiria akinisubiria. Karibu Edmund, aliniambia kwa tabasamu huku akiwa amekunja miguu nne. Oh. Sawa. Tuishie hapo katika sehemu hii hapa ya 4. Tutajua kilichojili katika sehemu ya 5. Mimi director ni mtuzi ni Elia Gweje. Simulizi tabia za mke wangu zilivyonifanya nitembee na house girl. Leo mama mchungaji kama anapona hapa. Tutajua katika sehemu ya 5. Ndani ya Simulizi Mix kama kawaida ipo, ndani ya S Mix Up kama kawaida kule simulizi mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ya 5 na ya mwisho kumalizia simulizi tamu. Tabia za mke wangu zilivyonifanya nikatembea na house girl.